Kuimarishwa kwa ulinzi shirikishi katika kivuko cha juu cha waenda kwa miguu huko Buguruni kumeelezwa kusaidia kudhibiti vitendo vya uhalifu katika kivuko hicho. Wakiongea na Kurasa, wananchi wa eneo la Buguruni wamesema hapo awali kivuko hicho kimekuwa kilitumika na wahalifu kupora mali za wananchi, lakini kwa sasa serikali ya mtaa kupitia ulinzi shirikishi wamefanikiwa kudhibiti hali hiyo.
Shafika usiku kuanzia mida ya saa 5, saa 6 kuna wauni wanakaa kule juu, watu wakipita wanakabwa. Sasa sisi kwa sababu kuna kipindi tunakesha, kwa hiyo tunaona tu mtu anatoka juu tu ana damu anapiga kelele, vipi sasa nimekabwa. Tukienda juu hatuoni watu, yani wanakuwa kwa kushtukiza wale watu wanakuwa wanafanya matukio kwa kushtukiza yani. Sure.
Lakini kwa sasa hali ikoje?
Kwa sasa tukia shirikishi waanze kudhibiti, yani hakuna mambo hayo sasa hivi. Kwa sababu shirikishi muda wote wanazunguka eneo lote, upande huu upo wapo na upande wa pili kule wapo. Kwa hiyo matukio hayo sasa hivi hakuna kabisa.
Kipindi cha Jumapili watu wengi sana wanapenda kupanda pale juu na kuangalia mazingira pale. Sasa watu vibaka walikuwa wanatumia ile nafasi kwa ajili ya kuwapola watu bidhaa zao na kufanya nini, lakini baadaye uongozi wa serikali za mitaa Buguruni wakaamua kuweka ulinzi shirikishi kwa ajili ya kucontrol jambo. Nashukuru Mungu mpaka sasa hivi kidogo hali imebadilika, usalama upo, sijawahi kuona hali kama hiyo.